Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Azam TV tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani, hususan mabao bora katika Ligi Kuu Tanzania. Tuanze kwa kuangazia mabao bora 10 ya VPL wiki hii. Namba 10, Ayub Lyanga, Simba dhidi ya Azam FC.
Imepita pasi nzuri sasa ile. Idi Selemani Idi Nado weka cross ndani. Ayub Ruben Lyanga anasema Simba sharubu ziko wapi? Anazivuta kibabe kabisa. Idi Nado, goli moja, pasi moja ya goli. Azam wanapindua meza kibabe, wanapindua score sheet wakiweka mambo 1-2. Ayub Ruben Lyanga anasema Simba tulieni hivyo hivyo, toze toze, lazima tuwafanye kitu. Tazama kosa limeanzia hapa, Simba wakiwa wamezubaa, Simba wakiwa wamelewa, pasi mpenyezo, Idi akahesabu. What a look, what a pass, nice striking, nice finishing, ice cream juu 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 mawinguni.
Kazi nzuri ya kijana Yahya Zaid kwa Idi Selemani Nado. Idi Selemani Nado upande wa kulia.
Namba 9, Jafar Mohamed, Namungo FC dhidi ya Ruvu Shooting.
Pambana, unacheza ule mpira sasa, weka tena, kibiwa kule bado. Jafari Mohamed akiwa kwenye nafasi nzuri kabisa, anawanyanyua mashabiki wa timu Mohamed. Ilikuwa ni kazi nzuri ambapo mpira ule ulionekana kana kwamba hauna madhara sana, ukagongwa na Steven Sei, ukamkuta Jafari Mohamed akimchungulia mlinda mlango Bidii Hussein wa Ruvu Shooting na kufanya shamla shamla ndelemo.
Namba 8, Cleophas Mkandala, Dodoma FC dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio ambaye ameingia Jamal Sudi Mtegeta, piga kona moja ndani kule, Cleophas Mkandala Anton, Cleophas Anthony Mkandala ana level scoreboard, ameingia muda si mrefu, ana level scoreboard na anavua shati. Mashabiki wa Dodoma Jiji wanafurahi. Angalia kona, Dickson Isaac Amundo anakwenda na kuipa utosi, hakuwa na nafasi Aishi Salum Manula, kichwa cha kikatili kweli kweli. Kona ya Jamal Sudi Mtegeta anaipa utosi ule wa maana kweli kweli, utosi wa kikatili Cleophas Anthony Mkandala.
Namba 7, Haji Mwinyi, Namungo FC dhidi ya Ruvu Shooting.
Naingizwa huko bado, jaza na mimina ule mpira unachezwa kule, wanasawazisha Ruvu Shooting, wanasawazisha. Ni mpira ambao ulionekana kana kwamba hauna madhara sana na umekwenda umepigwa na Haji Mwinyi, mlinda mlango Nurdin Barora akidhani kana kwamba unatoka, akaucheza ukamtoka ule mpira. Tazama ilivyokuwa. Mpira ambao ulipigwa ukaonekana kana kwamba mlinda mlango anacheza, kaukusa kaujazia ndani. 1-1, Ruvu Shooting 1 Namungo 1. Haji Mwinyi, mchezaji ambaye mara nyingi huwa hakati tamaa na ile mipira inayodondoka dondoka.
Namba 6, Charles Ilanfya, KMC dhidi ya Namungo FC.
Haya, Charles Ilanfya counter attack. Ilanfya atafanya nini? Ilanfya, Ilanfya! I'm back at home. Siwasikii, nimerudi nyumbani. Mwandamizi KMC akaenda Simba, amerudi.
Haya ndivyo mambo alikuwa. Alicontrol mpira kwa nidhamu akiwa amechomekea jezi yake. Alipiga step kadhaa. Magingi akaya shahidi tu wa mpira huu ambao umekwenda nyavuni moja kwa moja kwa mguu wa kushoto, akaachia bomu hili.
Namba 5, Steven Sey Namungo FC dhidi ya Ruvu Shooting.
Pandisha tena, jibiwa kwa kichwa. Bao la pili, Steven Sey. Steven Sey jioni kabisa anaandika bao la pili kwa vijana wa timu ya Namungo. Jioni kabisa Namungo anafufua matumaini kama ilivyo kwa bao la kusawazisha kwa Ruvu Shooting.
Namba 4, Mateo Anton KMC dhidi ya Namungo.
Imepenyezwa hii, imefika kwa Mvie kule. Haya, nafasi kwa KMC. Cheza mpira ule! Ushuru haulembwi. Ili mambo yaende vizuri ni lazima ushuru upatikane mapema sana. KMC ilikuwa ni move ambao anapoteana anaulizana ulizana, akaucheza mpira huu Mateo Anton kutoka KMKM ya Unguja ile.
Namba 3, Bernard Morrison Dodoma FC dhidi ya Simba.
Nani ataibuka mbabe hii leo? Rahim Bwalya, kikoi cha maana kile. Haya, Chikwende, Bernard Morrison, Bernard Morrison PM3, mzee wa kuwakera, anakera katika uwanja wa Jamhuri. Mashabiki, Perfect Chikwende akatoa assist yake ya kwanza, ikashindiliwa mchezo wa maana mno. Bernard Morrison BM3, wakili msomi, mzee wa kuwakera, anawachetua hapa Dodoma Jiji FC. Angefanyaje Aaron Ali Kalambo?
Namba 2, Luis Jose Miquissone Simba dhidi ya Azam FC.
Zibu weka ndani kule, bado Simba wanachukua mali ile. Luis Jose Miquissone, wa Miquissone baba, Miquissone utaua. Magoli kama haya yanafungwa wapi? Nahitaji majibu. Goli la ajabu kabisa. Bernard Morrison mzee wa kukera akajaribu kuweka pembeni, Zimbwe Junior mtu akaenda akampindua, akajaribu wako wapi, ikatoka nje. Vita ni vita, Mura. Miquissone, what a strike!
Na namba 1 ni Idi Selemani Simba dhidi ya Azam FC.
Anamwekea Chiro Pre Prince Dube anatafuta nafasi ya pasi ile sasa. Idinaldo, Idinaldo, mama we, asalala! Bao maridadi sana, bao la levu nyingine kabisa linafungwa na Idi Nado akiachia mkwaju mmoja ambao Aishi Manula amebaki amekodoa macho. Pasi kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube akaachia mkwaju ule, Idi akahesabu 1 2. What a strike! Aishi kifo kitamkuta pale. Wewe
Ujengezi bora kabisa wa bao na Idi Selemani Nado, na yeye anaanzia pale pale alipoishia kama ilivyokuwa kwa Meddie Kagere, akitokea upande wa kulia anauweka katika mguu wake wa kushoto, anaachia mkwaju Gaishi, anaenda ameukosa. Aliwafunga akiwa na Mbeya City, anamfunga tena Manula akiwa na Simba, akiwa na Azam anafikisha bao lake la 4 msimu huu, ana level scoreboard. Mashabiki wa Chamazi shangwe linarudi. Azam wanataka kuukataa unyo.
Na save 5 bora kwa wiki hii ni namba 5 Aishi Manula Dodoma FC dhidi ya Simba.
Hamisi Mchami, Abubakar Mfaume anaingiza ndani kule, anaipa mafuta Aishi Salum Manula. Angalia mpira uliopigwa na Ngarema huo Mfaume, kama hauna madhara hivi. Manula akaamua kuupaka mafuta uende nje.
Namba 4, Mathias Kigonya, Simba dhidi ya Azam FC.
Chama Clatous ameiba mali kwa ufundi mkubwa kweli kweli. Sio Locomotive Fanduka, pasi maridadi, ball strike MK14. Mathias Kigonya anakuambia brother, nimetoka Uganda.
Offside ya kwanza kwa Simba dakika ya 7 ya mchezo.
Chama Clatous ameiba mali kwa ufundi mkubwa kweli.
Namba 3, Aishi Manula, Simba dhidi ya Azam FC.
Wana retain possession. Umiliki upo kwao tena. Yahya Zaidi Omari. Mechi tamu bwana. Idi Nado pale pale alipofungia. Idi Nado! We! Pale pale.
Makipa wanaonesha umahiri na wapigaji wanaonesha umahiri wao wa kupiga. Idi Nado anapiga nje ya 18. Aishi Salum Manula anaikataa.
Namba 2, Nordin Balora, KMC dhidi ya Namungo FC.
Upande wa Namungo ukiwa nyuma kwa mabao 2-0, mpira ukiwa upande wa KMC mara nyingi zaidi, kwa maana ya kuumiliki, sio kwa upande kwamba nusu ya uwanja ama la. Haya, anatengeneza nafasi KMC, Ramadhani Oviedo jaza huku nafasi, lakini na anacheza, lakini Barola anaweka salama Namungo. Naambia what is this man? Nakunja uso, ameiweka salama Namungo katika mazingira haya. Alianza Mwambungu kacheza.
Na namba 1 ni Mathias Kigonya, Simba dhidi ya Azam FC.
Anaongea sasa Konde Boy Luis Jose Miquissone. Oh, maridadi kweli kweli. Hii ni sensational save. Mathias Kigonya. What a strike, what a save. Oh.
Shooting from distance kutoka kwa Luis Jose Miquissone, nyota wa zamani wa UD Songo, lakini Mathias Kigonya anasafiri na
Na mkali wetu wa wiki hii ni raia wa Rwanda na mzaliwa wa Uganda, mchezaji wa zamani wa Rayon Sports na Gor Mahia, na kwa sasa akiwatumikia mabingwa watetezi wa VPL, Meddie Kagere, mfungaji bora wa VPL misimu miwili iliyopita. Katika michezo miwili ya viporo vya Simba amefanikiwa kuweka kambani mabao mawili na kuisaidia Simba kupata alama 4 muhimu na kuendelea kusalia katika nafasi ya pili ya msimamo. Mchezo wa kwanza mwezi huu katika viporo ilikuwa ni jijini Dodoma, akifunga bao la kwanza dhidi ya Dodoma Jiji FC kwenye ushindi wa magoli 2-1, na mchezo wa pili uwanja Benjamin Mkapa, Meddie aliwaweka mbele Simba kwa bao zuri kabla mchezo kumalizika kwa mabao 2-2, na huyo ndiyo nyota wetu kwa wiki hii. Tukutane tena juma lijalo.